Campus Night 2016, Campus Night ijulikanayo kama Change from Inside Out, leo hii yamezinduliwa rasmi katika ibada hii, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Na watu wa Victory Christian Center waseme amen kwa Bwana Yesu. Walivyo nao vijana, kutakuwa katika Campus Night, kutakuwa na dancing, kutakuwa na uimbaji wa hali ya juu sana, waimbaji tutakuwa nao wa ngazi za kimataifa, lakini pia ni mahali ambapo tutakuwa na vijana wanaofanya maigizo na comedy na kadhalika. Vipaji vile tutaweza kuvipa platform nzuri katika context ya hofu ya Mungu, uchaji, kuweza kuonyesha vile ambavyo Mungu amebariki vijana kwa ujumla. Lakini pia ni mahali pazuri pa kuweza kuwapa mashauri na miongozo mizuri ya maisha kupitia watu ambao tumewatayarisha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha vijana wote waliopo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwanza kabisa, kama wapo karibu, waje kwenye ibada mchana hapa kanisani kama inawezekana. Lakini kama wako mbali, basi tukutane nao mwezi Novemba pale viwanja vya Leaders. Itakuwa ni kuanzia saa 12 jioni tarehe 11 mwezi wa 11, Campus Night itakuwa inaanza. Na asante sana na nakaribisha wote, kutakuwa na kitu kikubwa. Tarajia mabadiliko makubwa kijana wa Kitanzania kupitia Campus Night 2016.
Kuzungumza na vijana, kuwahamasisha, kuwatia moyo, kuwatia jazba ili kesho wanafunzi hawa waweze kuwa viongozi wazuri watakapokuwa makazini kwao, kwa maana ya kimaadili, uadilifu na vitu vya namna hiyo. Lakini pia tuwajenge vijana wetu hawa waweze kuwa wafanyabiashara wakubwa siku za kesho. Maana wasitegemee ajira peke yake, wanaweza wakajiajiri wao wenyewe na kuweza kuajiri vijana wengine. Lakini waweze kufahamu ya kwamba tunaishi katika taifa lililobarikiwa sana, lenye kila aina ya maliasili, kila aina ya utajiri. Lazima tuwatayarishe vijana hawa kuweza kukamata utajiri wa taifa hili. Maana haiwezekani tukawa tunaishi katika taifa tajiri kama hili, lakini vijana wetu bado wanaogelea kwenye dimbwi la umaskini wakati wana kila kitu. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe vijana, tuwatie jazba waweze kutambua ya kwamba hili ni taifa lao na wao ndio wanatakiwa kushikilia uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo katika tamasha hili mimi nitakuwa mzungumzaji mmojawapo, nitashare nao experience yangu ya maisha, nilikotoka mpaka nilipo. Naamini Mungu amenibariki sana ili niweze kufanyika baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wote wasisite kuja, tutashare nao kila tunachokifahamu. Jambo moja kubwa nataka kulizungumza leo ni kwamba taifa letu limebarikiwa mno. Kilichopo ni vijana kujiposition waweze kufanya vizuri maishani kwao. Na haya mambo yanawezekana. Yanawezekana kwa kila mmoja wetu aliyeumbwa na Mungu. Hakuna aliyeumbwa kuwa maskini, hakuna aliyeumbwa kuwa dhaifu. Mungu ametuumba wote na ametupa vipaji na karama na vipawa. Tukivitumia vipaji hivi, na uhakika kabisa kila mmoja wetu anaweza kutimiza ndoto yake.
Kue, usifurahi juu yangu kama kawaida. Na Roho Mtakatifu atakuwepo akiwahudumia watu. Natoa wito kwamba watu waje wamiminike kwa wingi, kwa sababu ni bure.
Alafu pia kuna watu ambao uimbaji pia unawapenda. Sasa Angel Mwangoti yeye anapenda kuimba, lakini pia uimbaji pia unampenda. Ongeza makofi kwa ajili yake. Haleluya! Leo tuko katika launch ya Campus Night 2016. Haleluya! Zitakuwa ni siku tatu za kufanya jiji la Dar es Salaam likapata kutambua yupo Kristo anayebadilisha, yupo Kristo anayeokoa, and we are not feeling ashamed of the gospel of Jesus Christ. Hatujisikii aibu kwamba tumeokoka. Bwana asifiwe.